Moja kati ya vitu ambavyo dunia inatakiwa kuelewa kwa ukubwa wake ni pamoja na mgogoro wa Urusi pamoja na Ukraini. Kwa nini Ukraini inapigana vita vya wakala? Hili ni jambo la msingi sana ambalo watu wote duniani wanatakiwa kuelewa, na tena sio kuelewa tu, kuelewa kwa akili zao ili wawe na uwezo wa kujua nini hasa ambacho kinaendelea duniani. Urusi alianzisha Special Military Operation nchini Ukraine tangu mwaka 2022. Nadhani hili kila mtu analijua, lakini sasa kumekuwa na taarifa nyingi sana kuhusu sababu za kwa nini Urusi alianzisha hiyo SMO kwa Ukraine, na pengine sababu hizo zimekufanya ujihisi unajua kwa 100% kuhusu hiyo Special Military Operation. Leo tupo hapa kuongezeana maarifa kidogo ili uweze kuelewa vizuri sababu za kuanzishwa kwa Special Military Operation, na inatakiwa kwanza ujue historia ya Urusi na Ukraini, kama ambavyo mimi Alex Guido Mvinge ninakuletea ufafanuzi usio na shaka hata kidogo. Twende sambamba. Kabla ya kuanza kwa uchambuzi huu, niwape tahadhari kidogo. Marekani ni adui sana, yaani Special Military Operation hii inasababishwa na Marekani na NATO na washirika wao wengine. Katika makala hii pia mtapata kufahamu kwa nini USA inaifadhili Ukraini na kuifanya kuwa vita kati ya Urusi pamoja na USA, na kwa nini Ukraini au Rais Volodymyr ZELENSKY ni kibaraka tena kibaraka mtiifu wa USA, na kwa nini Ukraini nasema inapigana vita vya wakala. Je, Marekani ananufaika na nini katika vita hivi? Haya ni maswali ya msingi ambayo natakiwa kujiuliza. Kwanza lazima tuelewe kwamba Special Military Operation ilianza kushika hatamu wakati wa enzi za Soviet, na mimi hapa leo ninadiriki kusema vita au Special Military Operation hii hakuna mtu yeyote wa kuizuia zaidi ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, na sio Ukraini kama wengi ambavyo wanadhani. Sababu zipo. Ukraini walianza chokochoko wakati wa kuvunjika kwa USSR na kutangaza kutaka kujitegemea kuwa taifa huru, na wakati huo miaka ya 1990 NATO walitangaza kwamba kamwe hawatakubali nchi iliyokuwa ndani ya Umoja wa Kisoviet kuwa mwanachama wa NATO, hasa zile ambazo kijiografia zinapakana au zinakaribiana na Urusi. Na hii ndiyo sababu ambayo Ukraini miaka dahali ilionekana kuwa neutral katika maana kwamba isingejiunga na NATO. Vivyo hivyo kwa mataifa ya Baltic kama Latvia, Lithuania na Estonia, nayo yalihakikishiwa kwamba hayawezi kupewa nafasi au chansi ya kujiunga na NATO. Naomba fuatilieni kwa umakini ili tusimwache mtu yeyote yule nyuma. Lakini pia kwa wale ambao wanafuatilia siasa, mpaka Finland nao waliingia katika makubaliano hayo, na hii ilimpa Urusi jeuri kwamba licha ya USSR kuvunjika hakutakuwa na madhara ya kijeshi hasa katika mataifa haya anayopakana nayo. Na kwa mafanikio makubwa mataifa ya Ulaya, hasa Ulaya Magharibi na NATO na Ukraini wenyewe walikubaliana kwamba huo ndio msingi wa amani na huo ndio utakaokuwa msimamo wa mataifa haya yote. Cha kushangaza, baada ya Rais Volodymyr ZELENSKY kuingia madarakani, yeye akaja na falsafa tofauti kabisa. Yani kifupi, akakiuka kiapo pamoja na mipango na makubaliano ya watangulizi wake, na hapa ndipo akawa ameamsha vilivyolala na akatumia lugha za ukali kidogo. Bwana Volodymyr ZELENSKY yeye alizungumza akasema hivi: Ukraini haiwezi tena kuwa kama satellite ya Urusi, bali wanataka Ukraini iweze kujitawala na kuwa chini ya uongozi wa USA, chini ya Rais Joe Biden, ambaye kimsingi aliwaahidi kwamba atawasaidia kurejesha maeneo yao yaliyochukuliwa na Urusi pamoja na kuchukua au kuongeza baadhi ya sehemu ya ardhi ya Urusi, na akaenda mbali zaidi kwamba ataifanya Ukraini kujiunga na NATO pamoja na kupewa wanachama wa EU, na akawaaminisha kwamba masuala hayo yatafanyika haraka sana. Hii ilimpa jeuri Rais Volodymyr ZELENSKY, maana alikuwa anakimbilia kuangalia faida za NATO kupitia kifungu cha 5 kwenye ule mkataba wa NATO wa mwaka 1949 kwamba Ukishambulia mwanachama wa NATO unakuwa umeishambulia NATO kwa ujumla wake. Sasa Rais Volodymyr ZELENSKY hilo jambo lilimpa jeuri pasipo kujua kwamba USA hawezi kukupa wanachama wa NATO bila wanachama wengine kuidhinisha. Sasa kumbe Urusi yeye alikuwa tayari ameshajua, akawa anajiandaa. Ndiyo maana wakaanzisha hiyo special military operation ambayo mpaka sasa imewavua nguo watu wote wasiopenda Urusi, kuanzia Marekani yenyewe, NATO pamoja na vibaraka wengine wote. Na hicho ndiyo kitu kikubwa ambacho mnatakiwa kukielewa. Ndiyo maana nilianza kusema Ukraini inapigana vita isiyokuwa ya kwake. Yeye anapiganishwa na USA kwa sababu zao maalum kabisa za kwa nini wanapigana. Naomba watu muelewe jambo moja. Leo ukimuuliza rais wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENSKY kwa nini anapigana na Urusi, hawezi kukujibu, bali atakuambia siasa ambazo hazina mbele wala nyuma. Yaani huyo ni chawa Pro Max wa USA asiyeelewa hata kwa nini aliamua kuwa chawa. Kwa mtazamo wangu, kama ingekuwa wa magharibi wasingekuwa wanamsapoti Bwana Volodymyr ZELENSKY ili kuficha aibu ya USA, wakaiacha Ukraine ipambane na Urusi, hii operation ingeisha ndani ya mwezi mmoja, pengine Ukraine ingekuwa isharudi mikononi mwa Urusi. Mimi naona hao jamaa pamoja na ushirikiano wote waliokuwa nao hawana lolote mbele ya Urusi, pamoja na mikwara yao walionayo kujitangaza kwamba wao ni wababe mbele ya uso wa dunia. Na ninaamini baadhi au kadri wanavyopambana na Urusi na kujidanganya kwamba wanajaribu silaha zao, lakini hawataweza, wanazidi kujitekenya tu. Maana nakumbuka kauli ya Lloyd Austin, waziri wa ulinzi wa pale Marekani, alisema hata misaada tunayoitangaza kwamba tunaipa Ukraini mingi inabaki katika taifa hilo hilo la Marekani kwa sababu inatumika kununua silaha kwa ajili yao. Hiyo ukiweka jicho la uchambuzi utagundua hii vita ambayo hata USA wenyewe hawaitaki hata kidogo, na hawaitaki kwa sababu hakuna faida yeyote ambayo wanaipata katika vita hivi. Yaani watu wa Marekani wenyewe hawapati faida yeyote ile. Na cha ujinga zaidi, USA waliingia huko vitani Ukraini wakijaribu kuififisha Urusi isiwe na ushawishi zaidi kule Latin America. Hapa ninamaanisha mataifa kama Mexico, North America, Colombia, Venezuela, Brazil, Argentina, Chile, Uruguay na maeneo mengine yaliyopo kule Amerika Kusini na maeneo mengine. Lakini pia walitaka hiyo Urusi ikose ushawishi hata katika mabara mengine, hasa katika bara la Afrika. Kama ingeweza kupigwa na USA ikajisalimisha, lakini badala yake imekuwa kinyume chake. Lakini pia hapa tusisahau kwamba Marekani walitaka kuififisha hiyo Urusi hata katika lile bara la Asia. Lakini pia kwa mtazamo wangu, kama special military operation ingeanza chini ya kiongozi mwingine wa USA, pengine ingeisha zamani sana, maana Urusi angehakikishiwa kwamba Ukraine haendi kuwa mwanachama wa NATO au mwanachama wa EU. Yaani tungesahau kuhusu special military operation na kwamba Ukraine atasimama neutral, na hapa ieleweke kuwa neutral sio udhaifu. Switzerland yeye aliwahi kusema unaweza kuwa neutral na ukasurvive, na kwa maoni yangu, kwa ajili ya ustawi wa Ukraine ilitakiwa kuwa neutral kwa sababu wana rasilimali za kuwafanya wasurvive, maana wao ndio wazalishaji wakubwa duniani wa mbolea pamoja na ulezi ambao wanaweza kuuza Ulaya, Afrika na maeneo mengine ya dunia bila kuwa na mlengo fulani wa kisiasa kama ambavyo wanataka kwenda huko katika nchi wanachama wa NATO. Lakini kitendo cha ZELENSKY kutaka kuwaita maadui wa Putin mlangoni pake, yani hiyo haina jambo ambalo wanaweza wakafanikiwa, wala haitakaa iwe na faida yoyote, kwa sababu wanaoumia ni watoto, wajukuu, taasisi pamoja na miundombinu katika taifa hilo la pale Ukraine. Mfano, ukitazama idadi ya watu ambao wanateseka kutoka kule Luhansk, Donetsk, Donbas, utaona ni watu wa Urusi kiasili pamoja na raia wa Ukraine kiasili yao. Hawa kifupi ni kaka na dada kabisa, lakini leo ZELENSKY kaamua kuwapiganisha ili amfurahishe USA. Ujinga wa karne ya 21 huu. Na kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia, mawazo kama haya yalitolewa na rais wa Urusi, lakini yalitolewa na rais wa Uturuki Erdogan, lakini pia pale Belarus kwa bwana Lukashenko. Lakini pia ZELENSKY yeye alisema hao wote ni vibaraka wa Putin, kwa hiyo hawatakuwa na maana yoyote ile.
Kama haitoshi, Putin alisema wacha watu hawataki kuona wanauana, lakini ZELENSKY kwa sababu ya kushikwa masikio na USA akaamua kuwadharau wote hao, ila sasa kibano kimemkuta peke yake. Na ili mjue kwamba magharibi ndiyo wanaomshinikiza ZELENSKY, unasikia wanasema "We will not stop until we win this war", yani hatutasimama mpaka tutakapohakikisha kwamba tumeshinda vita hivi. Yani unaweza kusema wao ndio wapo katika eneo la mapigano na Urusi. Na mara nyingi watu ambao huwa wanapigana vita vya wakala huwa wanaumia au kupata hasara kubwa sana, kwa sababu inapofikia swala la kurekebisha taifa lililoharibika, basi hapo magharibi ndipo huwa wanapata faida, maana makampuni yao ndiyo yanajenga nchi ambayo imeharibika. Kwa hiyo hata hapo katika taifa la Ukraini kwa sasa magharibi wanasherekea, maana wanajua ukifika muda wa kuijenga upya Ukraini, makampuni yao yatapata tenda, watasambaza silaha pale, lakini wao wataenda mbali zaidi, kwa sababu uchumi wa Ukraini utakuwa umeporomoka. Mabenki yao yatatoa mikopo yenye riba kubwa, yani kila kitu wao ndio watakachofanya, ambapo kwa sasa Ukraini hawalioni hilo kwa sababu akili zao zote zipo kwenye kujiunga na NATO na EU, yani European Union, ambayo itaiokoa Ukraini dhidi ya Urusi, jambo ambalo ni hapana kabisa. Leo tunaishia hapo kwenye hii episodi. Tutawaleteni episodi nyingine na nyingine kuhusiana na nini ambacho hasa mnahitaji kuelewa juu ya hii special military operation ambayo imeanzishwa na Urusi pale katika taifa la Ukraini.